Nafasi number 1 ambayo nimepewa, gift yenye nimepata kwa Kristo, naitumia maarifa haya kutumikia wengine, na kwa sababu natumikia wengine namtukuza Mungu. Amen. Gift yenye ambao umepewa ni kazi yake ni mbili tu, kumtukuza Mungu na kusaidia wengine waweze kusonga hatua katika maisha. Unaweza kuwa una gift ya kuchekesha. Watu wana huzuni, wana matatizo, huzuni kwa mioyo, hawana amani, lakini wewe unatokea katika kitendo cha dakika 5, watu wanacheka, wanasahau ile matatizo walikuwa wanapita. Hiyo ni Mungu amekujalia kuwa mtu wa kuchekesha. Hao watu ambao mnawaona katika ma TV na nini wanaitwa comedians. Si kwamba wamepokea comedianism kutoka kwa mashetani. Hapana, watu wanaiona vibaya. Hizi ni vitu ambavyo Mungu anafanya watu wanakuwa nazo. Vingine wanapokea wakati ambapo wanampokea Yesu, wanaanza kugrow katika Kristo, wana realize karama zao. Sasa wanaanza kufanya hiyo. Wengine wamezaliwa nazo, hawajaokoka, wamjui Mungu, lakini kila mwanadamu kuna kitu Mungu aliweka ndani yake anapomuumba. Amen. Sasa unapokuja dunia hii ni urealize ya kwamba unatakana kutumika wapi na unatakana kufanya nini. Karama zinakuja kwako mbalimbali, vipawa vinakuja kwako mbalimbali kwa kusudi la kumtumikia Mungu na kuserve other people. So if you are not serving other people, you are not serving God. Because to serve God is to serve other people. Yaani kumtumikia Mungu ni kutumikia watu wengi wengine. Wakati ambapo unatumikia mwingine, basi hapo ndio utamtumikia, ndio utakuwa unamtumikia Mungu. Wapendwa, Mungu hayuko mahali fulani kwamba utaenda pale ndio utaanza kumtumikia Mungu. Yuko kwa mtu ambaye ameketi karibu na wewe. Utakapomfanya mtu ule asonga hatua maisha, basi umemtumikia Mungu kwa hiyo laini. Haleluya.